Mungu anachukia moyo unaowaza mawazo mabaya. Ukisoma maandiko kwenye kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari wa 18, Biblia inasema hivi, moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo miepesi kukimbilia uovu. Sasa pointi yangu nataka uone kitu ambacho Biblia inasema, Mungu anachukia moyo unaowaza mawazo mabaya. Sasa kama utaruhusu moyo wako uanze kuwaza mawazo mabaya, manake utatengeneza uadui kati yako na Mungu. Kivipi? Utafanya Mungu akuchukie wewe kwa sababu moyo wako umeruhusu uwaze mawazo mabaya. Kwa nini nazungumza hivyo? Kwa sababu ukisoma maandiko kwenye Yeremia mstari wa 29, ukianza mstari wa 11 anasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kwa hiyo kumbe Mungu akimwangalia kila mwanadamu ambaye wewe umeshawahi muona au ambaye utakuja kumuona, na wewe ukiwa mmojawapo, anakuwazia mema. Haijalishi umefanya jambo gani baya, haijalishi huyo unayemuona amefanya jambo gani kubwa na baya alifai kwenye maisha yako au kwenye maisha yake au kwa watu wengine au kwenye eneo lolote lile, lakini moyo wako utakapoanza kuwaza vibaya juu yake au utakapoanza kujiwazia wewe vibaya, Mungu anachukia na unatengeneza chuki kwa Mungu juu yako. Maanake utafanya Mungu akikuona akuchukie, asikufurahia kwa sababu umeanza kuwaza mawazo mabaya, wakati Mungu kila mwanadamu yeye anamwazia mema. Lakini pia ukiwa unaanza kuwaza mawazo mabaya, kuna aina ya roho unazivuta, zile roho za giza ambazo zina aina ile ya ubaya unaowaza ndani ya moyo wako, unazivuta. Ukiwaza chuki, automatic utaanza kuwaza uuaji. Ukiwaza huyu ananifanya hivi, automatic roho ya usengenyaji itakutafuta. Kwa kila aina ya wazo baya linaloanza kuchipuka ndani ya moyo wako linavuta aina fulani ya nguvu ya giza au aina fulani ya tabia, aina fulani ya roho chafu, ili kukamilisha kile unachokiwaza. Kwa nini? Unapowaza mawazo mabaya unatafuta haki ya kufanya ubaya, na yale mapepo yanayosimamia huo ubaya yanakuja kwenye maisha yako, yanakuja ndani yako. Utajikuta unatengeneza tabia mbaya ambayo hukuwahi kuwaza kuifanya kwenye maisha yako. Kwanza utambue Mungu anachukia. Usijiwazie vibaya, usimwazie mtu mwingine vibaya. Mungu anatamani moyo wako na moyo wake uwe na mawazo yanayofanana. Natamani nikuombee, kwa sababu wakati mwingine mtu anajikuta anawaza vibaya kwa sababu ya mazingira na maisha anayokutana nayo, lakini neema ya Mungu ipo na nguvu ya Mungu ipo juu yako leo. Ninakuombea wakati huu, na Mungu wa mbinguni, Mungu aliye hai, Yesu Mungu aliye moto ulao, anakusaidia sasa. Bwana Yesu, ninamwombea huyu anayenisikiliza na kunitazama, moyo wake unavyowaza mawazo hayo ambayo hayafai. Bwana Yesu, achilia damu yako katakase huu moyo katika jina la Yesu. Moyo wa kijiwe, moyo unaowaza mawazo mabaya, ninauondoa ndani yake kuanzia sasa. Ninaachilia moyo wa nyama, moyo ambao ni udongo mzuri ambao utabeba na kustawi. Neno la Mungu litakuwa hapo na yeye atafanikiwa na kuwa na mawazo sawa na Mungu katika jina la Yesu. Neema ya Mungu na nguvu za Mungu zimsaidie huyu mtu akaweze kuwaza vizuri sawa sawa na mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu, akafanikiwa kwenye maisha yake. Amen. Shalom, nakupenda.